Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Faslun. Kana Abu Bakr radhiyallahu anhu aifa nnasi fil jahiliyati, alikuwa Sayyidina Abu Bakar radhi za Allah ziende kwake, alikuwa ndiye mwenye kujiepusha mno na mambo machafu ya haramu, na alikuwa ni mwenye kuidhibiti nafsi yake mno na matamanio yake. Alikuwa ndio mwenye msimamo mkali wa kujiepusha na mambo machafu na ya haramu, na akiidhibiti nafsi yake mno na matamanio yake. Kabla ya Uislamu, hivyo ndivyo alivyokuwa Sayyidina Abu Bakar. Akhraja Ibn Asakir bisanadin sahihin, Ibn Asakir amepokea kwa sanadi sahihi ana Aisha radhiyallahu anhu, akipokea kutoka kwa mama Aisha, qalat, anasema wallahi ma qala Abu Bakar shi'ran qat, Abu Bakar hakuwahi kusema mashairi kabisa, fi jahiliyati wala islami, katika kipindi cha jahilia wala katika Uislamu. Walaqad taraka huwa wa Uthmanu shurba al-khamri fil jahiliya, aliacha yeye na Saidina Uthmani kunywa pombe kipindi cha jahilia. Wa akhraja Abu Nuaim bisanadin jayyidin, amepokea kwa sanadi nzuri kabisa, anha, kutoka kwa mama Aisha, qalat, anasema laqad kana harama Abu Bakar al-khamra ala nafsihi fil jahiliya, alikuwa Abu Bakar amejiharamishia pombe ye mwenyewe katika kipindi cha jahilia, hanywi yeye pombe. Wa akhraja Ibn Asakiri an Abil Aliya Ar-Riyahi qala qila li Abi Bakr as-Siddiq, aliambia Abu Bakr as-Siddiq fi majma'i min ashabi Rasulillah, wakiwa katika mkusanyiko na masahaba wengine wa bwana Mtume, lakini Mtume hapo hayupo. Sawa. Hal sharibta al-khamra fil jahiliyati, hivi wewe shaye kunywa pombe kabla ya Uislamu haujafika? Faqala a'udhu billah, najilinda kwa Mwenyezi Mungu. Faqila walima, kwa nini? Qala kuntu asunu irdi, mimi kabla ya Uislamu nilikuwa nailinda heshima yangu. Wa ahfadhu muruati, nikihifadhi kwa maana heshima yangu vile vile, murua wangu nikiuhifadhi, nikiulinda. Mtu kama mimi mwenye heshima kama mimi nikanywa mapombe itakuwaje? Naweza kujikojolea hadharani, naanguka mbele za watu hovyo hovyo, mnaweza nguo zikanivuka na hivi. Fa inna man shariba al-khamra, hakika atakayekunywa pombe, kana mudayyi'an fi irdihi wa muruati, huyo amepoteza kabisa heshima yake na murua wake wote unapotea. Ataporojoka maneno ya hovyo, ataweza kujisaidia choo kikubwa au kidogo hadharani, nguo zaweza kumvuka, anaanguka hovyo, ya akhi, heshima yako inavunjika. Atakayekunywa pombe hivi vinaondoka. Qala fabalagha dhalika Rasulallah, hayo yakamfikia bwana Mtume Muhammad. Faqala, Mtume akasema sadaqa Abu Bakar, sadaqa Abu Bakar maratain. Bwana Mtume akasema alichokisema Abu Bakar ni kweli. Hadithun mursalun gharibun sanadan wa matnan, hadithi hii ni hadithi mursal na ni gharib, ni kwa sanadi yake na matni yake. Ya matamko haya mursalun gharibun sanadan wa matnan, haya yanahusiana na mustalah alhadith. Kwa hiyo kama hujagusa gusa utakuwa unapita bure tu hapa. Faslun fi sifatihi radhiyallahu anhu, fasli hii itatufunza sifa alizokuwa akisifiwa nazo Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq. Akhraja Ibnu Sa'di an Aisha radhiyallahu anha anna rajulan qala laha, mtu mmoja alimwambia mama, twasema mama kwa sababu huyu ni mke wa Mtume, wake wa Mtume ni Mama zetu. Anna rajulan qala laha, mtu mmoja alimwambia mama mkeo Bwana Mtume, swifi lana Ababakar, hivi nielezee kuhusu Abubakar alikuwaje? Swifi lana Ababakar. Faqalat, mama akasema, rajulun abyadun, ni mwanamume mweupe, nahifi, mwembamba, si kibonge, khafifi laridain, mwenye mashavu membamba hayajanona, ajnan, amepinda mwili wake kuelekea mbele kidogo, umepinda mwili wake kidogo. Yastamsiku iza rahu, akikaza nguo yake, yastarkhi an hiqwaihi, iliyoteremka na kuwa chini ya fundo mbili za nyayo. Yani huku juu alikuwa anaifunga, lakini nguo yake ilikuwa inapitiliza vifundo viwili. Maruqul wajhi, mishipa ya uso wake ikionekana, kwa sababu ilikuwa uso wake haujanona. Ghairul ainain, macho yake yaliyoingia ndani, macho yake yameingia ndani. Natia aljabaha, paji la uso wake limejitokeza. Aril ashajii, hakuwa mtemi mtemi. Abubakar hakuwa mtemi mtemi. Hadhihi sifatuhu, hizi tulieleza nilikuelezeni ndio sifa zake. Akhraja an Aisha radhiyallahu anha, ampokea kutoka kwa mama Aisha, anna Abubakar kana yakhdhibu bilhinnai walkatmi. Abubakar alikuwa akipaka nywele zake hina, na hina rangi yake nyekundu. Ndio utakuta kwenye fiqh kule ni sunna kupaka, na katika Umdatu Saliki utakuta kule kuna tumefundishwa kwamba kupaka rangi nyeusi haramu. Sasa leo zimeletwa vichupa vinaitwa vya hina, ukipaka inatokea nyeusi, na anapaka makusudi kutia katika mvi. Sayyidina Abubakar alikuwa anapaka hina inayotokeza rangi nyekundu. Walkatmi na katam. Wa akhraja an Anas qala qadima Rasulullah sallallahu alaihi wasallam almadina, Mtume alifika Madina, walaisa fi ashabi, hakuna katika masahaba wake, ashmatu ghaira Abi Bakar, mwenye mvi. Ashmatu ghaira Abi Bakar, mwenye mvi hakuna isipokuwa Abu Bakar. Fakhadabaha bilhinnai walkatmi, akapaka hina na hiyo katamu. Wallahu a'la wa alam, wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.